Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club yenye maskani maeneo ya Kariakoo Msimbazi jijini Dar es Salaam, ambapo yote yameweza kujiri kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club wapo katika nchi tofauti tofauti wakisaka saini za wachezaji wapya ambao moja kwa moja watakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Hii ni kutokana na mapendekezo ambayo yameweza kufanywa na kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumuongelea mtaalam Fadlu Davids. Sasa fahamu kwa upande mwingine, ili Simba Sports Club waweze kufanya sajili za wachezaji ni lazima kuna nyota ambao moja kwa moja watakwenda kuwaacha ili waweze kupata nafasi ya kuweza kusajili wachezaji wengine ambao moja kwa moja watakwenda kuvaa jezi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa habari kufikie, miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kutemwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania, sambamba na kufanya mambo makubwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumuongelea golikipa Aishi Manula. Fahamu golikipa Aishi Manula amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba mara baada ya msimu wa mwaka 2024 2025 kuweza kutamatika. Golikipa huyu tunaona mara baada ya kumaliza mkataba wake kwa kuitumikia klabu ya soka Simba na kuwa moja ya malejendari. Basi kwa upande mwingine, kwa sasa taarifa ikufikie ni kwamba golikipa Aishi Manula ameweza kufanikiwa kusajiliwa na klabu yake ya zamani. Hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya Azam Football Club yenye maskani Chamazi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaona mara baada ya Manula kumaliza mkataba wake na klabu ya soka ya Simba amerejea Chamazi jijini Dar es Salaam, kwa sababu taarifa zilikuwa nyingi, akihusishwa zaidi kujiunga na mawasimu wa klabu ya soka ya Simba ambao ni Yanga Sports Club. Sasa Aishi Manula anarejea katika klabu ya soka ya Azam Football Club, na mara baada ya kuondoka ndani ya klabu ya soka Simba, Aishi Manula ameweza kuaga wachezaji wenzake, viongozi na benchi la ufundi, kwa sababu aliweza kufanya nao kazi kwa kipindi cha miaka zaidi ya 12, na katika kipindi cha kiko basi kwa upande mwingine ameweza kufanya kazi kwa furaha, lakini mwisho wake haukuwa mzuri, kwa sababu tunashuhudia aliweza kukutana na shutuma za hapa na pale za kuuza mechi, lakini ndio hivyo, Manula kwa sasa atakwenda kuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Azam Football Club. Lililo limeweza kukamilika akijiunga na klabu hiyo akiwa mchezaji huru. Sasa Simba watabakiwa na golikipa Musa Kamara Pinpin, kwa sababu vile vile golikipa Ayubu Lakred naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, na golikipa Ayubu Lakred amejiunga na klabu ya soka ya FCUS ya FAR Rabat ya nchini Morocco. Kiachana na golikipa Aishi Manula kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, taarifa ikufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club wamemweka sokoni striker wao kutokea katika nchi ya Uganda. Hapa tukienda kumwongelea Steve Dese Mukwala. Fahamu Steve Dese Mukwala ni mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba katika majira ya kiangazi, yani dirisha kubwa la usajili lililopita, akitokea katika klabu ya soka ya Asante Kotoko ya nchini Ghana. Nyota huyu tunaona msimu huu amekuwa na kiwango bora sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, licha ya kutokupata nafasi muda mwingi wa kucheza, basi nyota huyu ameweza kuonyesha kiwango bora sana. Ukiangalia kunako ligi kuu ya NBC, Steve Dese Mukwala katika dakika na mechi ambazo amecheza amefanikiwa kufunga mabao 12. Lakini taarifa zikufikie ni kwamba klabu ya soka ya Kaizer Chiefs inaonolewa na kocha wa zamani wa Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi wameweza kuonyesha nia ya kutaka kumsajili nyota huyu, bila kusahau klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco nao pia wameonyesha nia ya kuhitaji kumng'oa nyota huyu ambaye bado ana mkataba wa mwaka mmoja na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa sasa Simba wanaziangalia ofa hizo, na tunaona kwa upande mwingine Steve Dese Mukwala ameweza kuweka wazi mapenzi yake ni kusalia Msimbazi. Iwapo Simba watamuuza, basi moja kwa moja katika klabu ambayo atakwenda kujiunga nayo Atakwenda kuangalia maslahi yake binafsi, kama yataridhisha basi ataondoka katika viunga vya klabu ya soka Simba. Ikumbukwe Steve Dese Mukwala hakusajiliwa na kocha mkuu Fadlu Davids, lakini mchezaji ambaye alisajiliwa na Fadlu ni Leonel Christian Atibambida. Ndio maana hata kipindi cha mwanzo Steve Dese Mukwala alikuwa hapati dakika nyingi za kucheza. Kwa hiyo tunaona huenda Simba wakaamua kumuuza Mukwala na kuweza kupata faida na kuingia sokoni kwenda kutafuta striker ambaye atakuwa na viwango zaidi ya Steve Dese Mukwala.